Yes, tunajaribu kuhangaika hapa ili tuweze kupata mtu ambaye ni anayejua hii story vizuri, tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Na kiukweli ni kwamba watu tunaona hapa, kila mtu ana mishemishe zake. Tumekuja kwenye msiba, lakini kila mtu ana mishemishe zake na maisha yanaendelea. Na kiustaarabu kabisa ni kwamba ili upate utamu wa story lazima ukutane na mtu ambaye anayejua hii story vizuri, tuweze kuzungumza naye na aweze kutuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Utaratibu ni kwamba hapa ni kanisani na ndipo tunapokwenda kumuaga marehemu, na baada ya kutoka hapa tutaelekea makaburini. Nafikiri endelea kukaa hapo usichoke, kwa sababu kitu ambacho tunachokitafuta sisi ni habari ya kweli, kwa sababu tumeruhusiwa kuzungumza habari, basi tulete habari za kweli ambazo wewe utakuwa unazizungumzia ili uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea. Endelea kukaa hapo mpaka tutakapopata mtu ambaye tunaweza tukazungumza naye mawili matatu. Ingawa kuna watu wengi, lakini sio kila mtu aliyeko hapa anajua ni kwa nini yuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya jambo moja tu, ni msibani na tumekuja kuzika, lakini sisi kama Manye Media tumekuja kujua ni nini ambacho kilitokea mpaka leo tunakwenda kuzika. Endelea kukaa hapo. Kama nilivyowaambia, nimesema nitamtafuta mtu ambaye atatupa introduction kidogo kwa nini tuko hapa na watu wote wako hapa kwa sababu gani. Mheshimiwa, karibu, ujitambulishe majina yako na nyadhifa yako katika hiki ambacho kimetukuta hapa.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Zabene Kamlete.
Ndio.
Mimi ni mkaaji wa hapa Louisville, Kentucky.
Ndio.
Ila kwa ajili ya msiba huu mama, mimi sio jirani, ni jirani ya mama huyu marehemu.
Ndio.
Ila mimi ni rafiki kama vile ya mume wake.
Ndio.
Na alikuwa, sisi tuna kundi ambayo inaitwa hapa Acha Maneno.
Acha Maneno.
Ya, ndio kundi letu.
Kidogo mic yako uiweke hapo kwa sababu ya sauti hiyo inaingia vizuri.
Ya, hiyo kundi letu linaitwa Acha Maneno. Ni kundi ambalo linasaidia jamii kwa matatizo.
Ndio.
Na kama unaona hizi t-shirt zinavaliwa hapa, ni kundi ambayo imegharamia na ikachukua picha ya marehemu na miaka ya kuzaliwa na miaka ya kufariki, yote tumeweka kwa hii t-shirt yetu.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Manake ni kama vile msaada kwa familia.
Ndio.
Na kama familia zinavaa zile t-shirt, manake kundi la Acha Maneno ndio lilifanya gharama ile kufuatana na upendo ambao wanao katika kundi lao.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Kwanza sisi Manye Media tunatoa shukrani zetu kwa kundi la Acha Maneno Louisville, Kentucky kwa hicho ambacho mmekwenda kukifanya, na tunawapeni pole sana kwa sababu sisi sote tumekutwa na hili.
Ndio.
Lakini nyinyi mmekutwa zaidi yetu kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa katika tukio.
Ndio. Ndio.
Kwa ufupi sana, labda marehemu ilikuwaje mpaka leo tumemuita marehemu?
Ndio. Ya, marehemu ilikuwa Ijumamosi kuche Jumapili, mida ya saa 8 usiku.
Ndio. Ndio.
Ndio mimi niliyopigiwa simu na shemeji yangu jirani yake.
Ndio.
Eti jirani yangu ambao kipindi tulikuwa naenda kwenye maneno na Bowling Green, amepigwa risasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikashtuka.
Ndio.
Ilikuwa mida aliyonipigia simu ilikuwa mida ya saa 10 ya usiku.
Ndio. Ndio.
Na hivi nakupigia simu niko hospitali, mke wangu amejifungua mtoto wa kike.
Ndio.
Shemeji yangu akaniarifu hivyo.
Ndio.
Kipindi aliponipa ile taarifa, mimi pale pale nikaingia kwenye simu ya mke wangu ili niangalie program za Wabondo.
Ndio. Ndio.
Nikakuta Wabondo washatuma taarifa kama yule mama amefariki pale pale mwake nyumbani.
Poleni sana.
Na hilo ndio nililolipata muda ule.
Ndio. Ndio.
Na tukawa na majonzi makubwa sana kama sisi kundi la Acha Maneno tulikuwa tunamtegemea siku moja tu atakuwa pamoja na sisi kwenye kundi letu la Acha Maneno, Ndio.
Kwenye kundi lenu la Acha Maneno, ambaye ndo huyu mama marehemu anajulikana kwa jina la Sifa nani?
Anaitwa kwa jina la Nyota Bawili.
Nyota Bawili.
Yeah.
Amezaliwa 1983, amefariki 2022.
Na tatu, 22, yeah.
Asante.
Yeah.
Asante kwa hayo machache, kwa sababu hii issue iko in deep na serikali.
Ndio.
Sipendi nikuulize kitu chochote, nani unamuhisi, nani unamuhisi, siwezi kwa sababu sio kazi yangu.
Ndio.
Mimi kazi yangu ni kuambia Wakongomani, Wabembe duniani na Wabondo wote wanaoishi Marekani na nje ya Marekani kwamba inawezekana yale tuliyosababisha tuyatoke huko huku tena yanarudia.
Ndio. Asante.
Inawezekana, lakini sina uhakika na sio shahidi wa hilo, na sitaki kuwa shahidi kwa sababu kazi yangu ni moja tu, kuwaambia watu hiyo habari.
Asante sana.
Asante kwa muda wako, nashukuru sana.
Ndio. Asante, na mimi nashukuru.
Asante mheshimiwa.
Ndio.
Ndio, ubarikiwe.
Asante.
Bwana, mimi naitwa Kevin Diploma kama ulivyosikia.
Sitaki kuingia sana kwenye hizo story ambazo ziko ndani kwa sababu serikali bado inaendelea na investigation kwa ajili ya kutaka kujua nini happen. Lakini wanasema aliyekuchoma unaweza ukamuhisi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya akili zetu. Lakini niseme tu kwamba endelea kukaa hapo, labda kuna mtu anaweza kajitoa muhanga akasema aliyefanya tukio hili namjua na ni fulani. Ikawa ni nzuri hata Manye Media kuipeleka hii issue mahakamani tukaweza kupata ukweli, kwa sababu iko in deep sana kiukabila kama ninavyohisi, lakini sina ukweli. Basi ni hayo tu kwa siku ya leo, ila marehemu ndo yuko ndani na soon as possible tunakwenda kuzika. Utajua mengi kupitia hapa na kupitia Manye Media hapa kanisani na makaburini. Asante.